بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: رب المشرقين ورب المغربين ربكما تكذبان، مرج البحرين فبأي آلاء ربان، منهما اللؤلؤ والمرجان فأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. Hatuna budi kurudia mara kwa mara kukumbushana kwamba Suratul Rahman ni sura ambayo imekusanya ndani neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zipoa zake alizowapangia waja wake. Mwenyezi Mungu atuelezea neema hizi kwa taka tufikiri kuziangalia hizi neema, ili kwa upande tuone utendakazi wa Mwenyezi Mungu, kudra ya Mwenyezi Mungu, na upande wa pili ziwe zitakuwa ni kama munabihati, zitu za kutuzindua neema, au wengine waiita irfanul jamil, kutambua wema. Katika neema ambayo Mwenyezi Mungu atuelezea sasa hivi katika aya ya 16 ni neema ya kuweko mashriq na maghrib. Napotuambia rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Na nafikiri neema hii si mpya. Nyuma tumezungumza wakati Mwenyezi Mungu atuambia ash-shamsu wal qamaru bihusban, ile hisabu na takdir, dhalika taqdirul azizil alim, katika suratu Yasin. Zile nyendo za jua na mwezi ndio zinazoleta matunda mingi katika maisha yetu. Kutakuweko mtana, kutakuweko usiku, kutakuweko tarehe, kutakuweko mwezi, mwaka, kutakuweko mawasim, zile alfusulu wanazoziita alfusulu alarbaa za mwaka, kusi, kaskazi, nini, kivuno, rabia, khirif. Zote hizi ni matunda ya ile wa kullun fi falakin yasbahun. Muhimu ambalo linashiriwa kwenye aya hii, hataki kurudia masala ya jua na mwendo wake na faida zake, ni masala haya ya mashriqain ambayo yamekuja kwa sigha ya muthanna, kwamba kuna mashriqi mbili, kuna na maghribi mbili, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Upande mwingine ukienda katika baadhi ya sura, tumaini Suratul Maarij aya ya 40, utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib.
Kule imekuwa kwa sigha ya jamu. Sasa si mbili tena, ni nyingi. Sasa kabla hatutaki kwenda kufasiri Suratul Maarij leo, sisi tuko na Suratu Rahman, ingawa tutagusia pia kwa nini ziwe mashariki. Kwanza tuketi na hizi mashriqaini na maghribaini, kwamba Mwenyezi Mungu atuambia yeye ndio Rabbul, yeye ndio mpekeshaji na mpatishaji, anazozifanya zijiri na zipatikane zitu hizi ziwili, mashariki mbili na magharibi mbili. Na mashariki ni upande wa kutoka jua. Mufassirina wamekhtalifiana katika kuiangalia hii mashriqaini na maghribaini. Kuna baadhi ya mufassirin wasema mashriqaini na maghribaini zote hizi ni za jua, ni za shams, na kuna haraka ya jua, kuna na haraka ya ardhi. Kuna haraka mbili hapa ziko, nataka muwe dakika kidogo. Ingawa sisi huliona ni jua hutembea, lakini si jua linalotembea. Wakati tunapoliona jua limetoka huku mashriq, limepita, limekuja mpaka limefika magharib. Na adatan kiurf haraka ile hutegemezewa jua, au kwa lugha ya kibalagha tusnadu hadhihi alharaka ila shams, ingawa linalotembea si jua. Na haya ni mambo ya kawaida tu, hata unaweza kutaamali katika kusafiri. Mfano umepanda gari, ukiangalia utaiona ile miti ndio upita. Na mara nyingine unaweza kumwambia mtu mwangalie, mwangalie nani ule tiga, ule tiga, ashapita. Na tiga hakupita, tiga alikuwa usimeme. Umezopita nani? Ni wewe. Lakini ukaitegemeza haraka ile kwa nani? Kwa tiga. Hizi ni isnadat majazia, sio lengo letu. Kwa hivyo lile jua linalopotoka mashariki likapita likaenda maghrib, sisi tusema ni jua lenda, lakini ukweli wa mambo ni ardhi yafanya nini? Yazunguka. Haraka ni ya ardhi. Hiyo ni haraka ya kwanza, lakini tuijalie ni ya jua majazan. Haraka ya pili ya jua ni haraka ya kihakika. Sasa ndio ile Mwenyezi Mungu aliyotuambia jarayan washamsu tajri limustaqarrin laha. Na hii niliwaeleza wakati tulipokuwa tukizungumza ashamsu walqamaru bihusban, kwamba jua latembea hivi, wamegawanya katikati kuna khatul istiwa, kisha kuna madaru aljaddi, kuna madaru saratan. Jua huenda likagusa huku likarudi kati likaenda huku, na ukitamali katika kutoka utaliona mara limetoka kwa upande hunu katiti, mara limekuja hapa, mara limekuja hapa. Ile ndio haraka ya jua ya kihakika. Sasa mashriqain na maghribain, baadhi ya mufassirina wanena na ukusudiwa hapa ni wakati jua likija huku aqsal had, yani likafika mwisho kabisa, mashriqi huwa iko upande hunu na pengine inaweza kuanguka upande hunu, ikawa maghribi imekuja upande hunu. Jiha sasa wateza na jiha tu na pande, na likirudi huku mpaka likaja mwisho huku likawa latoka hapa laanguka pale, kwa maghribi ni ile ile, lakini kuna tofauti, ile yaitwa mashriqi nyingine na huku kupatikana maghribi nyingine. Na hizi ndizo zinazokusudiwa hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribain. Hii ni rai ya kwanza ya mufassirin. Mufassirina wengine wanena la, si hivyo. Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribain, makusudi ya mashriqaini na maghribaini ni bilihadhi shamsi wal qamar. Hapa walikuwa lote limetukuliwa nini? Ni jua peke yake.
Mashriqi mbili za jua na maghribi mbili za jua. La, wanena mashriqaini, mashriqun lishamsi wa mashriqun lilqamar, wa indana maghribun lishamsi wa maghribun lilqamar. Kwa sababu pia mwezi watoka na kutwa, watoka huku ukarudi ukaanguka. Kwa hivyo kama vile jua lina mashriq moya na maghribi moya, na mwezi una mashriqi moya na maghrib moya. Kwa hivyo tukizitukua zote mbili, jua na mwezi, tutapata tuna mashariki ngapi? Mbili na maghribi mbili. Na hii tafsiri ya pili, baadaye hawa wanenao tafsiri hii yakubaliana zaidi na aya zilizozungumza nyuma. Mwenyezi Mungu alituambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban, mwezi na jua watembea kulingana na nini? Na hisabu na takdir. Kwa hivyo ikiwa kwazungumziwa mwezi na jua zatembea kulingana na hisabu, kwa maana mwezi na jua zina mashariki mbili na zina magharibi mbili, ukiunganisha ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Lakini Sheikh Makarim Shirazi hafidhahu Allahu ta'ala anena rai zote mbili ni mzuri, ila ni kuwa rai ya kwanza ndiyo ansab, ya pili hatuneni ni makosa. Yawezekana ikawa kweli, bila shaka mwezi una mashariki yake, una na magharibi yake, lakini rai ya kwanza ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Tutagua rai ya kwanza kuliko ya pili, twaitilia nguvu kwa dalili. Kwanza ni hadithi iliyopokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika kitabu cha Nuru Thaqalain. Anena Imam Ali, inna mashriqa shita'i ala hida wa mashriqa saifi ala hida, ama ta'rifu dhalika min qurbi shamsi wa bu'diha. Sikiza vizuri maneno ya Imam Ali. Anena mashriqi ya kaskazi ni tofauti na mashriqi ya kusi, saif na shita. Inna mashriqa saifi ala hida, yani iko upande wake, wa mashriqa shitai ala hida. Na Imam Ali analizungumzia nini? Jua peke yake hapa, kwamba jua siku za kusi lina upande wake wa kutoka na siku za kaskazi lina upande wake. Ama taarifu dhalika, kwamba kwani wewe hutaamali mambo haya, min qurbi shamsi wa bu'diha. Analizungumzia jua peke yake, na anakwambia kwamba jua lina mashariki ngapi? Mbili, na mashariki ya kwanza huwa ni saif, liko upande mwingine, na mashariki ya pili ni shitaa, liko upande mwingine. Hakuna mwezi hapa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza ya kuitilia nguvu tafsiri ya kwanza na unena rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, kwamba mashariki mbili ni za jua kwa tofauti ya matembezi yake, na magharibi mbili pia ni za jua kwa tofauti ya matembezi yake. Kisha dalili ya pili, ikiwa hapa mufassirina wanena rabbul mashriqaini, yani ni mashriqu shamsi wa mashriqul qamar, rai ya pili, na maghribaini ni maghribu shamsi na maghribul qamar. Hala watupe tafsiri ya rabbul mashariqi wal magharibi. Hapa si ni muthanna, ni mbili. Watuelezee wataongeza nini baada ya mwezi? Ikiwa hapa waliziona ni mbili, wakaona kulipa jua peke yake kuwa na mashariki mbili na magharibi mbili haiwezekani, hata tuongeze na nini? Na mwezi. Tunene mashriqaini, yani lishamsi wal qamar, na maghribaini lishamsi wal qamar. Ehe, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Sasa Mashariki nyingi na magharibi nyingi, yani zaidi ya mbili. Wataongeza kipi cha tatu baada ya mwezi? Hapa wote wamerudi wamenena la, mashariki nyingi ni za jua na magharibi nyingi zote zungumziwa jua. Kwa hivyo ikiwa zaweza kuwa zaidi ya tatu, kuna tabu gani zikiwa mbili? Ikiwa jua wewe waweza kulipa mashariki nyingi zaidi ya tatu na magharibi zaidi ya tatu, kuna shida gani zikiwa ni mbili mpaka umetaka kutafuta tafsiri ya mwezi? Kwa hivyo kulingana na hadithi ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, na kulingana na aya iliyoko katika Suratul Ma'arij aya ya 40, yathibitisha kwamba rai ya kwanza ndiyo ansab, kwamba Rabbul Mashriqaini ni zote ni zazungumziwa jua. Naam, katika rai ya kwanza tuweza kukhtalifiana tena, tukakubaliana kwamba mashriqaini zinazozungumzwa, yani mashriki mbili ni za jua na magharibi mbili ni za jua, tumekubaliana. Lakini namna ya kuzifasiri mashriki mbili na magharibi mbili twaweza kupata tafsiri nyingine, sio hii. Hii imefasiri kuangalia jihad, kwamba likija upande hunu jua wakati wa saif kuna mashriq, na wakati wa shitaa kama alivyotuambia Amirul Mu'minin kuna nini? Kuna mashriq, na huku pia kutabadilika katika kutwa. Lakini tukitukua fikra nyingine leo inaozungumza masala ya kurawiyatul ardh, kwamba ardhi ni dori. Kwa leo watu klasini huwa wametengeza lile dori, mara nyingine utubidi tupate kitu mujasa. Leo tukua mpira ule unaotezea, ingawa dori la ardhi si dori kama la mpira, ni dori kama la yai zaidi, haliko dori sana, liko kiasi fulani kama yai. Tukua tu kama boli, tukua na torch ipije upande mmoja, nusu ya ule mpira wa upande huu ulokabili tochi utakuwa na nini? Na mwangaza. Lakini upande nusu ya pili wa huku utakuwa hauna mwangaza. Na hivi ndivyo ilivyo ardhi. Nusu ya upande hunu ikiwa ni mtana, kwa maana yapigwa na jua, nusu ya upande huu wa pili itakuwa ni nini? Ni usiku, ni giza. Na wakati jua tunene, tumekubaliana tunene jua ndio latembea, ingawa si tukubaliana inaotembea ni nini? Ni ardhi. Wakati jua linapozunguka ile ardhi, yataka ufahamu upande hunu wa huku likitoka, tujalie upande wetu hunu, kuna na upande wa tini, limetoka pale, wakati latoka kutuzukia sisi, lata kwa wale watu wengine, kwa wale huwa liko katika ghurub, kwetu sisi liko katika nini? Shuruq. Lipite lije likianguka hapa, wakati lazama lapotea, kwetu liko katika ghurub, kwao liko katika nini? Shuruq. Kwa nadharia hii ikiwa tumeweza kuifahamu, tutaweza kufahamu maana ya mashriqaini na maghribaini, kwamba sisi tulioko upande hunu tuna mashariki yetu, tuna na magharibi yetu. Wale walioko upande ule wana mashariki yao na magharibi yao. Mashariki yao ni magharibi yetu na magharibi yao ni mashariki yetu. Yani kwa maana wakati linapozama jua kwa wao kupotea, ndipo wakati linapotoka kwetu sisi, na wakati linapozama kwetu sisi kuwa maghrib, kwao ndipo kunapoanza nini? Mashriq. Hii ndio itakuja ni kwamba ni Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini. Lakini inategemea wewe utaliangalia jua vipi. Utaliangalia linavyotembea hivi tu kwa upande mmoja, itakuwa kila upande una mashriqaini. Kwa tafsiri ile ya kwanza, likienda upande huu likirudi upande huu. Kidogo ni magumu haya mambo, lakini na kwa msingi huu ndio twaja kwenye fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi. Kiniambia he ustadh, sasa mashriqaini tumeielewa, huku latwa kule latoka, likitwa upande wao kwetu lafanya nini? Latoka. Wazi. Nyingi sasa zimepatikana wapi? Ni 10, ni 20?
Sasa hapa kidogo yataka akili zenu ziweze kuwa na nadhra inaitwa nadhra tahlilia. Kuna wakati twaiangalia ardhi kwa jumla, ardhi yote tumeitukua, tumeigawanya katikati, upande hunu na upande hunu. Upande hunu washirikiana katika mtana na upande hunu washirikiana katika usiku wote. Kwa hivyo upande hunu mzima tumeuangalia una mtana mmoja na upande huu wa pili una usiku mmoja, ndio tupata mashariki mbili na magharibi mbili. Lakini tusisahau kwamba ardhi si bolia, ni kitu ambacho waweza kukitia mkononi, ni kubwa sana. Hata hizi nchi zilizoko upande hunu ambao tumenena zote mtana wake ni mmoja, haimaanishi zote huanda masaa pamoja na humaliza masaa pamoja. Tukiutukua huu upande mmoja pia tukiuhalili tutapata kwamba wapisana kwa masaa. Hata masala upande mmoja nchi moja tu, sisi pengine hapa na Nairobi twapisana katika kutoka jua na katika kutoa jua kwa dakika 30, mara nyingine mpaka kwa saa mzima. Sasa huu upande mmoja ambao tumesema una mashariki moja kwa sababu washirikiana fi natija, mtana ni mmoja, ingawa wapisana mpaka kwa masaa matatu masaa manne. Lakini kwa dika tukiangalia tutaweza kupanda huu upande mmoja pia wakhtalifiana katika mashariki zake na katika magharibi zake. Kwa hiyo tunaweza kupata huu upande mmoja wenye kushirikiana una mashariki zaidi ya 10, una na magharibi zaidi ya 10. Kwa maana tukipiga mfano kulingana na zile khututi za ardhi, wakati la toka jua Amu saa 12 kwetu sisi, baada ya masaa mawili ndio latoka Nairobi mathalan, napiga ni mifano. Baada ya masaa matatu ndio latoka eneo lingine, na sote tuko upande mmoja. Kwa hivyo mashariki yetu si mashariki ya Nairobi na mashariki ya Nairobi sio mashariki ya nchi nyingine. Wakadhalika hivyo hivyo magharibi yetu sio magharibi yao na magharibi yao sio wengine. Kwa hivyo tutakacho kuzipata huku pia kuna mashariki nyingi na magharibi nyingi, na upande wa pili hali kadhalika, pengine zikifuatiliwa zikifanywa hesabu na wataalamu waweza kuzitoa bila asharati. Ndipo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib. Mmoja katika mustashriqin, mustashriq, nimefasiri neno hili lakini kwa wale watu ambao pia watakuwa pia yao talirudia. Wazungu muita orientalist. Na hili neno mustashriq limetokamana na neno sharq, istashraqa kwa wazni wa istafala. Ulimwengu wagawanywa sharqi na gharbi. Tasikia leo wa magharibi, usikia tukizungumza Ulaya na nini huambiwa kule magharibi, na kukizungumzwa sharqi huzungumzwa huku bara la Asia. Ingawa huku bara la Asia kuna watu wasiokuwa Waislamu wingi, maanake huingia kina China kina nani wote huingia huku, lakini msamiati hii imetukua leo. Ukizungumza sharqi mara nyingi huwa wazungumza ulimwengu wa Kiislamu, ukizungumza gharbi mara nyingi wazungumza ulimwengu wa kimagharibi ambao si wa Kiislamu. Ndio utaambiwa hii ni mifumo ya kimagharibi, yani kama demokrasia nini, yani haiko na alaka na Uislamu. Kuna kipindi katika historia wa magharibi walipokuja kuona kwamba kuna elimu nyingi huku mashariki kwa fadhila ya Uislamu. Kama leo sisi tunaofunga safari kwenda kusoma Amerika na kwenda kusoma Canada, kuna kipindi wao walikifunga safari wakija kusoma kwetu kupitia Spain. Ni tarehe sitaki kuizungumza sio, lakini ni mambo atakayojulikana. Sasa kuna watu walitoka kule uzunguni, wasomi wakasoma huku, wengine wakasilimu, wengine hawakusilimu, lakini ilikuwa lengo lao tu wataka kujua dini, fikra, elimu, mila na desturi zilizoko katika ulimwengu wa mashariki. Na wakawa mambo haya hata kwetu wameweza kuyaona. Utamwona mzungu mekuya mara amevaa shuga, tuvaa leso, hukuna nazi na yeye uketizie, hupaka hina. Sasa wale pia walijaribu kwenda kuigiza zile tabia za huku ili wavaane na watu waweze kupata kile wakitakacho. Watu wale waliitwa mustashriquna, na ile haraka yenyewe iliitwa alharakatul istishraqiya.
Watu hawa walieta matunda mazuri katika Uislamu na walieta hasara kubwa pia, kwa sababu walipokuwa walikuwa wako sampuli tatu. Kuna zitabu zimetungwa leo kwa urefu mambo haya, mkizipata kitini muzisome. Kuna watu walikuwa kweli walistaajabishwa na Uislamu na maendeleo ya Kiislamu na wakaya kwa nia kutaka kujua kwa nini yawe haya, na ndio wingi walitukuliwa na wimbi wakasilimu na wakautumikia Uislamu. Na baadhi ya zitabu yao zimetungwa hutegemewa na Waislamu, zimetungwa na watu hawa. Kuna na wengine walikuya kwa lengo la kuharibu, wakivaa nguo ya Uislamu na kuusoma ili wapate kuvunda ndani kwa ndani. Hao walikuwa ni makhabithi na wameweza kuathiri, sumu nyingi wamezitia wao. Kuna na wengine walikuja ni hiyadiyin, hawataki Uislamu wala hawana nia la kuharibu Uislamu. Yani hawakuya kwa nia ya kuvunda wala hawakuya kwa nia ya kutengeza, wamekuya kutafuta elimu warudi wende zao. Hao ndio mustashirikuna. Sitaki kuwarefushia, lakini wataniwape kidogo tu mafahamu. Hawa walifikia wakati wakawa wanazuoni wakubwa katika Uislamu, wana vitabu za hadithi wametunga. Bila shaka kuna baadhi ya vitabu hata Waislamu hawajazitunga, wamezitunga wao. Hawa wamesomesha watu watambulikao katika Uislamu, wamesomeshwa na hawa. Mfano Dr. Ahmad Amin. Leo ukizungumza Dr. Ahmad Amin Misri, kila mmoja amweka yule kito ule mwenye zile zitabu za mkulio Fajrul Islam, Dhuha al-Islam, Asrul Islam, Dhuhurul Islam, katika wasomi wa mahiri kisasa. Amekufa yeye. Lakini Dr. Ahmad Amin ameleleka katika mikono ya mustashriqin. Ndio walimu wake, waliasisi zuo kuu akawa mwisho. Kama leo tusikia mtu anaenda kufanya Islamic Studies, ndio wapi? Amerika. Tusende Amerika, Sheikh. Turudini hapa Kenya. Kuna habari yuzi imezungumzwa hapa, ripoti, kuna chuo kimefunguliwa hapa Kilifi. Ile college iliyoko Kilifi inaitwa Pan University, sio? Katika masomo muhimu pale yanasomeshwa ni Islamic Studies. Wasomao na wasomeshao 70% si Waislamu. Haya, hii ni ripoti imetolewa katika mkutano wiki mbili tatu zilizopita, kama mlisikia kulifanywa mkutano kuhusu integration na Mr. Mujahid ambaye ni mmoja ni katika wahadhiri katika chuo hiki. Kwa hivyo leo wewe waweza kwenda university kusomea Islamic, lakini utasomeshwa na Kristo, atakusomesha IRE, atakusomesha sera, atakusomesha hadithi. Na haya ni mambo tukitaka kuyazungumza marefu, tusingie huko, kutuonesha namna tulozia kiasi kikubwa. Ala kulli hal, nitakapokufika wapi? Hawa mustashriqina wana shubuhati. Baada ya kusoma Uislamu wametunga zitabu waziita, yani watupa dosari na udhaifu ulioko ndani ya Uislamu. Kama vile leo sisi tunawale wana harakati huikosoa Biblia, hawa wafanya kazi hii na wameikosoa Qur'an, lakini hawaropokwi hawa. Si chama cha kina Mazinge na kina nani. Watu wameisoma Qur'ani, ukiwa wayua nahau yeye ayua, ikiwa wayua balagha yeye ayua, umenielewa? Uiwacho wewe yeye ayua na zaidi yako mara nyingine. Hawa wamekuja kuisoma Qur'ani, wana dirasat kuionyesha udhaifu wa Qur'ani na wana nadharia nyingi, na kumetungwa zitabu upande wa pili zingi kuwajibu. Katika shubuhati za mustashriqina moya ni hii Rabbul Mashriqaini na fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Na atakao kuisoma kwa tafsiri zitu hizi, namuomba arudie kitabu cha As-Sayyidul Khui akiita Al-Bayan fi Tafsiril Qur'an, katika wale watu katika kueleza miujiza ya Qur'ani. Na miongoni mwa miujiza ya Qur'ani ina jawanibi nyingi, hata tuendeni kwa sababu tuko katika kusoma ni faida, tusifanyeni haraka. Qur'ani, ukinena Qur'ani muujiza, kuna miujiza wanaziita ujuhul i'jaz, nyuso za miujiza ya Qur'ani ni nyingi. Kuna Al-Qur'an ina miujiza katika fasaha na balagha, hii ni wajhun. Qur'ani ni miujiza katika kanuni na tashri', katika kanuni zake, namna ya kubuni kanuni na hukumu zake ina miujiza. Qur'ani ina miujiza Kuhusu ghaibi, kueleza mambo ya ghaiba ambayo hayatokea yakaya yakatokea. Ghulibati rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Mfano wa katika hayo. Qur'ani ina wajhi ya miujiza yaitwa i'jaz ilmi, sayansi, miujiza ya kisayansi. Miujiza ya kisayansi ni Qur'ani imezungumza nadharia za kielimu za kisayansi kwa kabla ya miaka 1400 ambao nyingi mpaka leo huanza kugunduliwa. Huanza kugunduliwa yeo nyingine. Hizi ni katika janibi ya ijaz. Sasa katika janib mustashriqina wajaribu kuivunda Qur'ani kwamba katika sayansi pia imekosa au yagongana, wakwambia huku yakwambia Rabbul Mashriqaini, huku yakwambia Rabbul Mashariq. Kisha wayeta ile aya law kana min indillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qur'ani ilikuwa haitoki kwa Mungu, basi mungeiona aya zake hufanya nini? Hugongana na hutanguana. Wakwambia ya kwanza hii Rabbul Mashriqaini na Rabbul Mashariq. Sasa alituambia ni mbili ama nyingi? Ukienda pia utakuta kuna aya nyingine ya kwambia ameumba fi sitati ayami. Mara nyingine utakuja kuona ukipiga total utakuja kuzipata saba si sita. Zile aya hazinihudhuriki, ziko pia hizi. Ana shubuhati nyingi. Sasa nafikiri kwa tafsiri tulioieleza sisi shubha imeondoka. Yaonesha pia wao hawako na dika. Qur'ani ilikuwa na dika zaidi. Wakati ikisifu Rabbul Mashriqain ilikuwa yaangalia imeigawanya ardhi pande ngapi? Mbili, huku mtana huku usiku. Wakati ikinena Rabbul Mashariq ilikuwa yaigawanya ardhi zipande pande kulingana na kila mahala panapotofautiana kutoka jua kwake na kutoa jua kwake. Na hapa ya kuambia Qur'ani iko mbele kielimu zaidi na haijatanguana. Nukta tu mmependa kuishiria. Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Nafikiri sote hatutaji kuelezana faida za kuwekwa mashriq na maghrib, kutoka jua na kutoa jua. Hizi ni katika neema. Katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtanisaidia. Kuna aya Mwenyezi Mungu asema lau Mwenyezi Mungu alijalia ulimwengu ni usiku tu, sarmada man yatikum bin nahari. Nafikiri madhumuni ya aya nisisome makosa, ni nani angawetea mtana? Na lau alijalia ni mtana tu, hakuna siku usiku, kungekuwa vipi? Waulizeni wataalamu. Hakuishiki, hakuna maisha. Si sisi wanyama, miti, mimea yote hii, lau kutakuwa ni mtana tu ama ni usiku tu, kungeharibatika. Sasa hizi mashiriqaini, hiyo ni moja tu katika faida, iangalie. Fabi ayi ala rabbikuma tukadhiba, kwa neema gani katika neema hizi nyinyi wana ujasiri wa kukanusha, nyinyi majini na wanadamu? Mwenyezi Mungu angia katika neema nyingine atuambia marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Bado yaendelea neema ni hiyo hiyo, yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Bado yaendelea neema ni hiyo hiyo moya, yaelezwa tandu zake. Walahul jawari almunshaatu fil bahri, tuko kwenye bahari mpaka sasa, marajal bahraini kal a'lam fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sidhani kama leo tutaweza kumaliza neema hii, maanake ina nazi tatu. Hii ni ulimwengu wa bahari. Wama adraka kuhusu ulimwengu wa bahari. Sema ndia wanachuoni auita alamul ajaib, na baadhi wengine nena lao Mwenyezi Mungu hakuifunika ulimwengu ule kwa yale mai, zile zituko zilioko pale ndani hazifanani na zilioko huku juu. Wale wanyama walioko ndani, sampuli ya wanyama walioko pale ndani, mimea iliyoko pale ndani, sampuli ya mimea iliyoko pale ndani ni Bidika, yani Sheikh Makarim Shirazi asema yastahiku uitwe ni alamul ajaib, lakini hatuko kutaka kuzungumza ajabu za bahari zote. Mwenyezi Mungu katika Suratul Rahman huwagusia pande fulani, wala tukitaka alamul bahari kuna na aya nyingine itabidi tukazikusanye tuende katika tafsir maudhui, yani tuzungumze mfano al-bahru fil Qur'an, bahari imezungumzwa vipi katika Qur'an. Hapa yuwazungumza masala mawili matatu tu kuhusu bahari. Suala la kwanza ni hili, marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Kwanza tuhalili hizi aya kilugha ili tuelewe kinachozungumzwa nini. Neno maraja katika lugha ya Kiarabu linamaanisha maana mbili: ikhtilat, kutangamanisha zitu, au irsalu shay'i wa tarkuhu, kituma kitu ama kukiwata. Mfano mtu uchishie mnyama, ajallakumullah, mtu uchishie mbwa, mziwizie ile. Ukitaka amwate, Kiarabu utamwambia yeye arsilhu, yani utrukuhu. Sasa pia katika maana ya maraja moya huja ni kwa maana ya nini? Irsalu shay'i wa tarkuhu. Ama umshishie ndiwa mkononi, utakwambia bwana wachana mwate aruke bwana, arsilhu, yani mwate aende zake. Hii ndio kilima cha maraja. Hapa ilivyokusudiwa katika Qur'ani, katika Maraj al-Bahrain, kama wanavyosema wanazuoni, Maraj al-Bahrain yani ni kukipeka kitu, irsaluhu ina maana ya irsal. Na hapa mkiangalia upande wa mto, kama nitakavyokuja kueleza, ule mto watembea na watembea kwa kudra ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa matembezi yake hufikishwa wapi? Katika bahari. Huenda ukafika ukawa jamban ila jambin na bahari. Kwa hivyo marajal baharaini yaltaqiyani, mtangamaniko wa bahari mbili, tukitaka kufasiri Kiswahili, wakutana. Lakini katika kukutana kwake Mwenyezi Mungu atoa maana ya ikhtilat. Usitukue maraja, nimekwambia maraja ina nini? Ikhtilat. Na ikhtilat ni zitu kuingiana. Akwambia la, lakini la ajabu bainahuma barzakhun, kati ya bahari hizi mbili kuna nini? Kizuizi. La yabghiyani, haziingiliani, kama kuna ukuta. Umeyataamali mambo haya Mwenyezi Mungu akwambia? Ikiwa umeyataamali, umeona kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo haya na neema ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa umeziona zitu kama hizi, fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, ni kwa neema gani za Mwenyezi Mungu mwakanusha? Hii ni tafsiri ya kilugha, lakini suala la kimsingi lilotupwa na mufassirin ni mal muradu bil bahrain, ni nini kinachokusudiwa hapa kwa hizi bahari ngapi? Mbili. Mwenyezi Mungu aliponena bahrain, bahari mbili. Nataka musichoke kuzisikiza hizi ikhtilafu, kwa sababu hizi ikhtilafu zina faida kutukuza akili, pia kutuonesha mwendo wa kielimu, kwa sababu hizi rai huenda zikibadilika kwa wakati na mwanadamu namna alivyokuwa akuwa kielimu na kuja katika usawa zaidi. Kwa hivyo kuna rai zimepitiwa na wakati hapa, tutazinena tu, lakini zimepitiwa na wakati. Rai ya kwanza, na hawa ni watu kwa wale wa zamani, pengine ikiwa uketizie amu hayayua pate, licha kumpangia mambo ya kwenda Nairobi na wapi na Dubai na nini, hali ya kibadui ya zamani ya kimajangwani ndo tafsiri hizi yani. Sasa zaidi ya yale walioyaona hawayaona mangine, kwa hivyo waiteremsha Qur'ani kwa kadri walioona. Na hapa ndipo penye utata Sheikh katika ilmu.
Hapa ndipo penye utata. Wakati unapotaka kuteremsha ilmu ya Mwenyezi Mungu kwa ilmu yako, Mwenyezi Mungu yuwazungumza kwenye Qur'ani kwa kadri ya upana wa elimu wake, wewe wajaribu kuifasiri upana wa elimu yako kwa kadiri ya kiwango cha akili yako. Ndipo pale mtu akaambiwa usiwe na ujasiri na ushujaa kukata, hii ndio maana ya aya. Ndio utakuta hata Sheikh Makarim Shirazi amekwambia, amekupa tafsiri mbili, kisha amekwambia ansab, ipendezao zaidi ya kwanza. Hakushughuli kukwambia hii ndio sawa, hii ndio makosa. Wanazuoni wana hadhari sana, kwa sababu upeo wa mato yetu sisi mara nyingine tunaweza kuwa kama ule tongo aliona jogoo, hatuyamuona ndovu. Baada ya muda tutakuja kumuona ndovu, tutaona ewi sisi tulinena ngola ile aya unena kufasiri mali mengi, qintaran, mali mengi. Kitu kikubwa katika taswira yetu nini? Jogoo. Tena kama jogoo, kesho tutaona ndovu, kama ndovu. Mfano tawapa wa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Halarudi katika zitabu za tafsiri, tembea zitabu za karni ya 3, karni ya 4, karni ya 5, uiangalie dhara inavyofasiriwa. Utakuta tafsiri za nyuma zimekwambia mwenye kufanya amali kama tungu. Sababu mwanadamu yule alikuwa hajaona kitu kidogo zaidi ya nini, amekuja kufasiri dhara kwa tungu. Kisha elimu ikaja ikagundua kwamba kuna hii huitwaje atom, ndio kitu kitoto zaidi katika maumbile. Leo imekuja kugunduliwa kwamba atom pia ni murakkab, ndani ina anasir, sijui ina electronic, sijui ina na nini, kuna ziungo zitoto zaidi ndani ya atom, na kesho utakuja kugundua kingine. Kwa hivyo dhara yabadilika kufasiriwa kwa sampuli ya mwanadamu anavyopanuka kinini, kielimu na kimaarifa. Na hapa ndipo inapobatilika ile nadharia ya kwamba walopita wayua zaidi kuliko wa sasa. La, wa sasa wayua zaidi kuliko waliopita. Lakini nkinena wa sasa wayua zaidi kuliko waliopita, si mimi na wewe. Tusipe tikiti kila mmoja kunena mimi nayua kushinda Sheikh Saduq. Sheikh Saduq alikuwa kwa karne ya 4, mimi no. La, wataalamu yani wamezosoma zikasomeka wa sasa hushinda waliosoma zikasomeka waliopita. Pia hapo nataka tuwe na zipimo, maana si hujipa tikiti mpaka amali wetu tukataka kumfanya kushinda waliopita. La, ma kuli ihtiram yani. Si kila mtu anaweza kunena mimi humshinda Imam Shafi. Umenielewa? Wewe nani? Umesoma nini mpaka sasa mpaka unene? Lakini ala na zombo zilizoko mikononi leo zaweza kukufanya wewe uwe muyuzi zaidi. Na ndio Ibn Abbas akanena al-Qur'anu yufassiruhu zaman, Qur'ani yazidi kufasiriwa na wakati. Sasa hawa watu wa kwanza wanena marajal baharaini yaltaqiyani. Kitu kikubwa alichonacho mwanadamu cha kwanza katika ardhi, aligawanya ardhi sampuli mbili, sio? Soma kwenye jiografia utasikia al-ardhu yanqasimu ila qismain. Sisi tukisomeshwa ile jiografia yetu, al-ardhu yanqasimu ila qismain, nini na nini? Maun na ntikavu, sio? Na jamid. Hizo ndo zawanyo za kwanza za ardhi. Kisha utaambiwa na hii jamid yanqasimu ila sita, mwanzo ilikuwa tano kisha ikawa sita, sijui au sita nini zile karati zile wenye sita, kuna Afrika sijui Australia, Amerika ya Janubi, Amerika ya Shimali, Europe na Asia, sio? Hizi zankulwa alqaratu asit. Ehe, na bahari huya ikagawanywa, sio? Kaambia kuna almuhitul Hindi, almuhitul Atlasi, almuhitul Hadi, sio? Kuna Indian Ocean, sijui Atlantic, sijui na nini. Sasa hawa walikuwa wako kwenye fikra hizo, hawatusa zaidi ya hapo. Hawa tu tafsiri ya kwanza. Wakwambia marajal bahraini yaltaqiyani, tena wao wamefinya zaidi kule Arabuni. Hizi ni muhitat, hizi ni bahari kubwa, hizi huitwa ocean, sio? Kiarabu hizi huziita muhit, hawaziiti bahari. Bahari ni hizi ndogo. Ndio utasikia kuna Bahrul Ahmar, sio? Red Sea, Kuna al-Bahru al-Abyad, sijui kuna Bahru al-Farisi, ile ghuba la Kiajemi lile liitwao ile. Sasa huyu jamaa alikuwa kwa Arabuni akifasiri mambo haya, yeye alijui kama mambo ya Muhitul Hindi, alikuwa ajua zile bahari mbili zilioko pale. Akanena maraja al-bahrain yaltaqiyani huma al-bahru al-farisi wa bahru ar-rum. Umenielewa? Yani na bahari ni ile ile moja, masala ya wewe kuyankua Indian nini, hayo maneno ya mimi na wewe, lakini bahari ni ile ile moja, shishi yene. Sisi tumeagana tukana hapa paka hapa tutayankua Muhitul Hindi na hapa paka hapa tutayankua Muhitul Atlasi. Hii ni tafsiri ya kwanza ya nyuma huko ya kufasiri maraja al-bahraini yaltaqiyan. Tafsiri hii mbali na kuwa ilikuwa katika uchanga wa kielimu, haitoi jibu la aya ya pili inayofuatia. Haitoshi tu wewe kueta bahari mbili sura zitakazokuwa. Ehe, kuna na kipande cha kungoja, bainahuma barzakhun la yabghiyani, kati ya bahari hizo mbili kuna ukuta hazitangamani. Sasa je, baina ya bahari al-Farisi na bahari Rum, tukaenda tukifanya utafiti tutapata una ukuta? Hakuna. Kwa hivyo haitupi tafsiri hapo, hubidi ni leo wallahu wa rasuluhu a'lam. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili nzituko zaidi. Tafsiri ya pili alikuwa nafikiri huyu afasirio hata habari ya kwamba hii bahari ya duniani huwa wanywa haiyafika kwenye akili yake. Kwa hiyo akaunda bahari ya mbingu, akanena maraja albahraini yaltaqiyan, kanena huwa bahru samai wa bahru al-ardh, bahru samai wa bahru al-ardh. Ukimuuliza bahru samai ni ipi? Ni mvua, ni mawingu ya mvua. Mbinguni kuna bahari? Ikiwa iko, yani yako mawingu na si maa yale, ni mvuke, ni bukhari. Je, kilugha ile huweza kuitwa bahari? Mustalah ya bahari ya kilugha yakubali kuita? Kisha na barzakhi iliyoko kati ya mbingu na ardhi na uziwia hizo bahari mbili zisipambane ni ipi? Hii ni katika tafsiri, lakini hatufai kuwaona hawa watu wapumbavu, wala ndio kadri ya akili zao. Na sisi tunaweza kuzungumza maneno yao baada ya miaka 100 200 mambo yakabadilika, pia tukaonekana sampuli hii. Lakini elimu haifai kusimama. Tuendeleeni. Tatu, wasema innal maqsuda min albahri au min albahrain ni mto na bahari, kwa maana ni almaul adhib walmaul malih. Na hii ndio nadharia iliyoko sasa na yakubaliana na tafsiri zitakazokuja. Ni masala ya leo, ukiufuata kila mto, Sheikh Makarim Shirazi akwambia ukitaka kutaswiri uzuri mambo haya atakauwekwa kwenye ndege. Kwa wale waliobahatika kusafiri kwa ndege, hapa Kipini tu mambo haya yako, kwa sababu mto waja kumwaga wapi? Bahari ya Kipini. Ukipita kwa ndege kwa yuo utashuhudia ile mandhar waqi'an, mandhar ajib. Hata tu ule mto kuja kumwaga, ule mto ukija haustahiki kwa mkuli wa bahari. Nafikiri pengine mna suala utaitwaje bahari? Si ule mto, yale maji huja kukusanyika pale, sababu huingia tu na hayaingii pwani, yani hayatangamani na maji ya pwani, huja yakaunda kama shibihi ya bahari yake mbali, na zikawa zimegusana. Hapa ni maji tamu, hapa ni maji chumvi, hapa ni almaul adhib na hapa ni almaul malih. Na ya huku hayaingii huku na ya huku hayaingii huku. Ukiteka hapa ukinywa tamu, ukitoka ukienda pale ukiteka ukinywa nini? Chumvi. Katikati yake kuna nini? Kuna barzakh, ndio ono ukuta. Taban nikikwambia ukuta usitoke mbio ukataka kuzengia bloki. Ukaenda ukangia ukaangalia ukazengia ukuta umejengwa mba chuma mba bloki. Ni ukuta wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ule umetuambia Mwenyezi Mungu Alipoziinua mbingu bighairi amadin tarawnaha, amezinua hizi mbingu bila ya zipia zinaonekana na macho yenu, lakini ziko nguzo zimebeba hizi mbingu, lakini macho yetu hayaoni. Na pale katikati kuna barzakh ambao yaziwia kupatikana ile la yabghiyani, yasiingiliane, katika neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mambo yako na ajabu zaidi, yako na sampuli nyingi. Kuna neno la Kizungu huyo ameliandika kwa hati za Kiarabu, na nyinyi mwajua maneno ya Kizungu yakiandikwa kwa hati za Kiarabu ugumu kuyasoma, manake huwa zile silent zote wao huzitia zikawa ni internationally, sio wenyewe huzitia zote. Kuna mto waitwa Gulf Stream, sijui namna hii ni huu ndo wahesabiwa ni katika mto mkubwa. Sheikh Makarim Shirazi asema mto huu uko katika sawahili za Amerika, watembea katika Muhitul Atlas, Atlantic ile ocean, mpaka wasikilia kaskazini mwa Europa. Muhimu ni haya nitakayo muyasikie. Wasema mto wenyewe upana wake hata urefu wake, urefu ndio nimekwambia watembea kutoka Amerika mpaka wasikilia kaskazini mwa Europe. Upana wake ule mto ni kilomita 150. Upana. Unaona mto wa Tana River upana wake mita ngapi? Pengine utapata mahala paka mita 5 tu, sio? Huu upana wake ni kilomita 150. Kilomita 150 hapa na Garseni ni kilomita 100 na ngapi? Na 16 nafikiri. Kutoka Mokowe mpaka Garseni zaidi hapo ni kilomita 150 upana wake. Hii ni mito naenda deep zaidi. Hata huu mto wa kuja sasa uko yula ardhi hutembea na bahari iko, umekuja umetawanya umeunda bahari haizingiliani. Kuna mito ndani ya bahari kama mito hii ndani ya wapi? Ya bahari. Sijui mmetasawari mpaka sasa. Watembea ndani ya nini? Ya bahari. Deep. Ukiweza kupiga mbizi ukishuka ukisikia kule chini maji tamu. Na katika ile eneo lake kama pipe ambayo Mwenyezi Mungu ameipitisha, si ziko pipe leo, pipelining zimepitishwa za kupitisha mafuta, hata hapa kumerushwa mai, kumepekwa manda, imepita chini ya bahari. Okay, leo tutaelewa kuna pipe na mai hupita pale na ile pipe huzuia. Ule mtu watembea kama pipe kwa upana hono, lakini na wenda kuzuka mahali na watawanya mai na watawanya mai ya tamu. Ni sampuli moja ndio mto mkubwa, lakini ni mingi iliyoko ambao watafiti wa mambo haya waionesha mito iliyoko chini ya bahari na haitangamani. Hii pia yaingia katika marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Wakati umenifunga tosha hapa kueleza marajal bahrain, lakini tuna neema nyingi tunataka kuzungumza za bahari. Sasa zitu zitokao ndani ya bahari na zitembeao yula bahari, sababu yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan. Hii yazungumza zitokao ndani ya bahari na jawaril munshaat, na zitembeao yula bahari. Hizi ndio zitakuya katika darsa itakayokufuatia, Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nitatoa.